Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa, the best podcast in health in Tanzania, the one and only, the first ever Afya Hour podcast. Leo tuko na mtu ambaye atatuonyesha jinsi gani nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana kwenye masuala ya kiafya. Tunaenda kuongelea kwa habari ya kansa. He's a cancer survivor na ameugua, ametibiwa hapa hapa Tanzania na amepona hapa hapa, na yeye ni champion wa masuala wa ugonjwa wa kansa, jinsi ya kujikinga, lakini pia jinsi ya kujitibu. Nisichukue muda mrefu sana, nimkaribishe studio. Karibu sana.
Asante sana dada yangu. I'm very happy to be here.
Jitambulishe kidogo. Thank you so much for accepting.
Yes.
And if you can introduce yourself kidogo.
Okay, kwa majina mimi naitwa Sedu Mandingo, lakini wengi wananifahamu kama Babu wa Kitaa, na hii ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimejihusisha na mziki hapo nyuma, lakini kwa sasa ni mtangazaji wa kituo cha televisheni cha Clouds, Clouds TV. Lakini kubwa zaidi mimi ni cancer survivor, kwa hiyo wengi sasa hivi wananifahamu pia kama shujaa wa saratani.
Shujaa wa saratani.
Kwa maana ya kwamba nilipata saratani nikatibiwa hapa hapa Tanzania katika hospitali ya taasisi ya saratani Ocean Road, na nimepona hapa hapa Tanzania. Sijaenda India, sijaenda Kenya, sijaenda South Africa, sijaenda Ulaya, sijaenda Ujerumani. Hapa hapa Tanzania.
Babu wa Kitaa, I love the energy.
Yes, madam.
I love the energy. I am so excited.
Asante sana.
Sasa, hebu tuambie ulikuwa unaimba kwanza nyimbo gani kabla tujaenda mbali?
Ah, mimi mtu wa hip hop, mimi mtu wa hip hop, mtu wa hip hop.
Utupe kidogo ka freestyle.
Watu wengi wanaosikiza muziki wa hip hop wananijua. Kuna nyimbo yangu moja ilikuwa very famous inaitwa Kimbia, nilimshirikisha Mchizi Mox pamoja na Mariam Langa, inaitwa Kimbia Faster, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia, kimbia faster, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Sasa maana yake kimbia, maana yake kimbilia kwenye mafanikio yako au tetea mafanikio yako, lakini pale unapokwama never give up, nyanyuka, keep fighting, ndio maana yake katika perspective hiyo.
Wewe.
Sasa tukiitoa kwenye mziki na kirudisha sasa kwenye masuala mengine ya afya, vitu kama hivyo. Unaweza kawa leo umepata changamoto lakini ukaanza kukata tamaa, ukaanza kuhisi sasa mimi maisha yangu yako on the line, ndio kifo changu kinakuja, lakini kumbe unaweza ukapambana na ukarudi uraiani.
You look so healthy and so handsome, umependeza.
Yes. Oh, I'm very handsome.
Yes.
Asante sana.
Kabla huo wimbo ulitoa kabla hujapata ugonjwa au wimbo wa zamani sana.
Of course ni wimbo wa zamani tangu 2004.
Kwa hiyo kabla tujaingia ndani sana kwenye masuala ya cancer survivor, do you want to tell us kwamba hiyo attitude yako ya kuwa positive, kwa sababu huo wimbo uko very positive, kwamba kimbia mbele, tembea mbele, Songa, keep moving.
Tembea mbele, keep going. Yes.
Unafikiri imechangia kwa kiasi fulani kwa wewe ku survive kwenye hayo majanga aliyokuwa amekukuta?
Me I'm always positive na kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu sikichukulii negative na kichukulia positive, na naona ni mchakato wa kwenye maisha, ni stages tu, ni hatua ambazo zinawezekana zisio za kudumu zikawa za kupita, na ndio maana unaona nilivyoambiwa na cancer, of course nilichanganyikiwa kama mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akachanganyikiwa, lakini haikunichukua muda mrefu kurudi kwenye line na kuanza kupambana mpaka kwenda kwenye mafanikio ya kupona. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukata tamaa. Tunafahamu ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao wengi wanapoteza matumaini. Kwa mfano, watu wana relate matukio ya ndugu zao ambao waliwahi kupata na wakafariki. Mtu anaanza kufikiria kwamba mimi nilimpata mamangu mdogo alipata kansa akafariki. Alipata rafiki yangu kaka yake akafariki. Amepata sijui bosi wangu amefariki. Au watu wote waliopata hakuna aliyepona. Sasa mtu akaweza kurelate matukio kama hayo, afu anaambiwa naye ana ugonjwa huu, anaona mimi naponaje? Kwa automatically anakata tamaa. So ni vyema kila mmoja kuamini kwamba yeye ana mapito yake na yeye anao nafasi ya kupambania wakati wake wa kuishi hapa duniani. Mwenyezi Mungu ametoa nafasi ya kuishi kila mtu hapa duniani. Ingawa tunajua mwisho wa siku kila mtu ataondoka, kila mtu atafariki. Lakini kuna watu wanafariki mapema kwa sababu walijikatia tamaa. Mtu anaanza kuona da, mimi wa kesho wa leo, wa nini nile? Kwa nini matibabu tena? Anaanza kuwa asikilizi ushauri tena, aendi na namna ambavyo dokta anamwambia afanye, kwa sababu anaamini kwamba yeye anaondoka. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza maisha kwa staili hizo. Sasa mimi kama shujaa wa saratani, baada ya kuwa nimegundulika na nilivyoku put myself together kuona kwamba hili janga naweza nikakabiliana nalo na nikapona, nikaomba utawala wa Ocean Road Cancer Institute wanipe kibali cha kuwa najirekodi kuonyesha progress ya matibabu yangu yanavyokwenda, ili niwe naweza kupostia wanajamii waone. Na kweli nilikuwa nafanya hivyo, na posti wakati nafanya chemo, na posti nikiwa napata side effect kama nywele kunyonyoka.
Ulinyoa
Nywele zilikuwa zinanyonyoka, of course nilikuwa naonyesha watu nyusi zinatoka, na post kwenye IG yangu watu wanaona, lakini nilikuwa nawaonyesha kwamba huu ni mchakato ambao unakwenda kupita. Kwa hiyo naweza nikakwambia leo hii nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuwaaminisha kwanza vijana kwamba huu ugonjwa, sio vijana tu, jamii kwa ujumla, kwamba huu ugonjwa unaweza ukapata na ukapona. Lakini pia nimeendelea kuwaambia jamii kwamba ni vyema watu kwenda kujichunguza ili tuibaini saratani mapema, kwa sababu tayari nipo kwenye hii industry mimi najua.
Yeah.
Watu wengi wanapoteza maisha ni kwa sababu wanakwenda hospitali wakiwa wanaumwa.
Too late.
Na ukiwa unaumwa ina maana ukienda ukipimwa, daktari sasa ndo anaweza akagundua kwamba upo kwenye hatua gani, na wengi wanakutwa kwenye hatua 3 na ya 4.
Ya 4.
Kimsingi hizo hatua ya 3 na ya 4 ni hatua mbaya. Hawajawahi kufanikiwa wengi kupona. Wachache sana wamefanikiwa kupona. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza matibabu na kupona, nikasema sasa ni lazima nipate platform ambayo itanisaidia kwenda kuongea na jamii. Kwa hiyo tukafungua taasisi yetu inaitwa Babu Cancer Foundation, ambayo kazi zetu hasa ni kwenda kufanya awareness, kuwaambia watu mtaani kwamba mtindo mzuri wa maisha ya kuishi ni kufanya mazoezi, kutokuwa na tabia bwete, lakini pamoja na kuwa unafanya mazoezi, kama ufanye uchunguzi wa afya yako ni sawa na bure.
Okay. Yeah.
Kwa sababu utajuaje kama wewe una saratani kwa kuamini kwamba mimi nafanya mazoezi nitakuwa niko safe? Saratani ni ugonjwa ambao unaweza ukatembea nao kwa zaidi ya miaka 10 hadi 20 bila wewe kujua kama uko nao. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni challenge. Kwa hiyo tunashauri wewe unafanya mazoezi, kula vyakula vyako vya afya ambavyo unaviona ni vya afya. Pale leo tumeona katika maonyesho TAMISEMI pale, TAMISEMI wame showcase pale vyakula vyote vya msingi ambavyo unatakiwa ule.
Yeah, wameonyesha pale. Wametuwekea matunda, yeah.
Veggies, matunda, fruits ziko pale,
Mbegu mbegu.
mbegu mbegu, maboga yako pale. Kwa hiyo kula vile kiafya, fanya mazoezi, kafanya uchunguzi wa afya yako.
Yes. Yeah.
Hapo unakuwa umemaliza.
Yes. Sasa
Tukikubaini mapema inakuwa beta, na hata kwenye gharama za matibabu mtu anayekutwa kwenye stage 1 na stage 2 tofauti na atakayekutwa stage 3 na 4.
gharama ni tofauti. Yeah.
Na unajua jamii zetu wengi pesa hawana. Kwa hiyo tunashauri zaidi hivyo, ndo kazi zetu ambazo tunazifanya kwenye taasisi yetu, raise awareness, watu wao wanafanya uchunguzi.
Unavyopita kuelimisha wananchi, ndo hilo jina lako limetokana, Babu wa Kitaa limetokana na hiyo mishemishe.
Yes, mimi kwa sababu ni mtu wa mtaa na huwaga na deliver message kwa mtaa kwa njia tofauti tofauti, kuanzia kwenye mziki, na ndio maana sasa hivi na unajua sisi hata namna ambavyo tunakwenda kufanya hizi awareness mtaani, we are going tunafanya in a very different approach.
Okay.
Tunaongea lugha ambayo mtaani wanaisikia wao na wanaielewa wao. Mtaalamu anaweza akakaa hapa akaongea masuala ya kitaalamu na mtu wa kawaida akaanza kuona bana hizi lugha anazoongea huyu.
Wanaongea kitu gani?
Lakini Babu ataongea zile facts za kitaalamu kwa sababu nakuwa tayari nishachukua kwa wataalamu, lakini approach yangu inakuwa kwenye lugha zao ambazo wanazielewa wao. Na ndio maana tuliandaa program inaitwa Saratani Kitaa. Saratani Kitaa ndio hiyo program ambayo inatupeleka mitaa yote ya Tanzania, vijiji vyake, mikoa yake, vitongoji vyake, kwenda kufanya hizo awareness. Kwa hiyo tutaongea lugha zao, tutatumia mziki kuwafikia jamii like that.
Kundi la wanaume wanamezwa sana na kansa ya aina gani? Kansa ipi?
Okay, kwa wanaume tunashambuliwa sana na saratani ya tezi dume, ambayo kimsingi takwimu ambazo zimefanywa kuanzia mwaka 2022 zinaonyesha kwamba karibuni kila mwaka kuna cases mpya za wagonjwa wa saratani ya tezi dume zaidi ya 4,000, lakini pia cases za watu ambao wanapoteza maisha kwa saratani ya tezi dume kwa mwaka ni zaidi ya watu 2,000.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo, lakini pia ziko saratani nyingi, ziko saratani ya utumbo mpana no.
Yes. Lakini Babu, turudi kidogo hapo kwenye tezi dume. Kumekuwa kuna kama unyanyapaa kwenye huo ugonjwa, kwa maana ya mtu kutaka kujifunza. Saa nyingine watu wanaogopa kuuliza maswali kwa sababu wanahisi kama vile yani kitu ambacho sio cha kukiongea mbele za watu. Yani kuna kama stigmatization ambayo
Sasa hiyo naweza nikakwambia kitu kimoja. Watu wengi kwanza bado wanaamini kwamba matibabu au vipimo vya tezi dume ni ile ile staili ya zamani ya kutumia kidole.
Okay.
Lakini kuna njia nyingi hivi sasa, watu wame advance.
Okay.
Unaweza tukatumia njia ya damu kujigundua kama una tezi dume.
Okay, okay. Kwa watu wasiogope.
Itakapobidi kutumia kidole kitatumika, kwa sababu ni moja kati ya vipimo. Lakini njia ni kama nilivyokuambia ziko nyingi, na labda tu nikupe tahadhari.
Yeah. Yeah.
Kwenye engo ya kitaalam zaidi sitogusia huko sana, lakini at least nitagusia kwenye engo ambayo mimi naijua na iko wide tu kawaida.
Yeah. Yeah.
Kama nilivyokuambia, Watu wasiogope kwenda kufanya kuuliza maswali na wasiogope pia kwenda kufanya uchunguzi wa tezi dume. Unaweza ukaenda ukachunguzwa kwa njia ya damu.
Kwa njia ya damu.
Narudi tena pale kwenye swali lako la kwamba saratani zipi ambazo pia zinashambulia wanawake.
Zinashambulia wanaume.
Nimekwambia hiyo wanaume, hiyo ya tezi dume, saratani ya utumbo mpana, lakini kuna kitu ambacho kingine watu hawajawahi kujua, saratani ya matiti haiwapati tu peke yake wanawake, hata sisi wanaume tunapata saratani ya matiti.
Haiwezekani. Ehe, imekaaje hiyo?
Na mara nyingi saratani ya matiti kwa sisi wanaume inakuja kwa kurithi.
Kwa kurithi?
Yes.
Okay, so ni genetic.
Ni genetic.
Okay.
Yes. Kwa hiyo watu wao wana utaratibu wa kujichunguza.
Takwimu zikoje hapo kama you don't mind?
Hapana, sasa ndo kama nilivyokuambia, mimi sio mtaalamu, mimi ni survivor tu ambaye nimepata experience kwa sababu niliumwa na ni mtu ambaye nafuatilia kwa sababu nimeshaingia katika industry hiyo. Kwa takwimu sitoenda huko. Kimsingi watu wanapatikana ingawa kwa uchache kwenye saratani ya matiti, sio kwa wengi sana, ila kwa tezi dume ni kwa wengi zaidi.
Na wanatibuje? Na wenyewe huwa wanatakiwa kukaa, sasa wanakatwa nini? Maanake naona wanawake huwa wanaondolewa ile
Huko sitaongelea, imekaa kitaalam zaidi. Utanisamehe.
Sawa.
Lakini ni vyema tunasisitiza tu watu wanapoona kuna vimbe kwenye miili yao wasichukulie poa, kwa sababu wenyewe wataalamu wanakuambia every tumor is cancer unless proved otherwise.
Okay.
Kila uvimbe ni kansa, ni saratani mpaka ithibitishwe kuwa sio.
Uvimbe wowote, ehe. Yes.
Kwa hiyo unapoona una uvimbe,
Na inathibitishwa kwa wataalamu, lazima kwenda hospitali.
wataalamu ndio wanaweza kuthibitisha hiyo. Kwa hiyo unavyohisi una uvimbe sehemu, nenda kwenye kituo cha afya wakawaambie nina uvimbe hapa, watauchunguza na wakigundua saratani watakwambia, wakigundua sio saratani watakwambia sasa una saratani, unaweza ukaendelea na maisha yako.
Yes. Sawa, natamani kujua kwa sababu naona testimony yako ni kama ni contribution, it's a testimony for what the country has been able to achieve.
Yes.
Ilikuwaje kwanza wewe haukutaka kwenda nje kutibiwa, ukaamua kukaa hapa hapa kutibiwa na wataalamu wetu, na unaweza kusema nini kwa upande wa serikali kwa jinsi ya hatua ambayo imepiga kwenye eneo zima la kutibu kansa?
Sahihi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nilikuwa naamini kwamba matibabu ya saratani ni yanafanyika tu nje. Lakini ofisini kwangu, kazini kwangu Clouds, chini ya bosi wetu MD Joseph Kusaga pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya biashara Sheba Kusaga, ambaye yeye ndo alikuwa yuko karibu sana na mimi. Mara nyingi alikuwa anakuja nyumbani ananiona, anakuja hospitali ananiona. Walikuwa wanafanya mpango kunipeleka India kwenye hospitali ya Apollo kwa sababu ya matibabu ya saratani. Lakini nikakutana na rafiki yangu Dr. Ruta. Dr. Ruta ni dokta ambaye nilikuwa nafahamiana naye tangu anasoma hapa, wakati yuko junior kabisa anasoma udaktari. Tulikuwa tunaishi wote Mikocheni. Wakati nimezidiwa nimepewa referral, rufaa ya kwenda Ocean Road, nikakutana naye yeye kwenye parking. Kaniambia vipi kaka? Nikamwambia bana ndio hivyo ndugu yangu, mimi tayari yameshanifika. Nimegundulika na saratani, nimeletwa hapa, lakini
When was that, if you don't mind? Mwaka gani ilikuwa?
2021, 2022, 2022.
Like okay, like 3 years ago.
2 years ago. Kwa hiyo baada ya pale wakaniambia kaka, lakini nikaambia mimi sasa hivi utaratibu unaofanyika hapa ofisini kwangu ananifanyia mpango niende nje kwa ajili ya matibabu. Akaniambia kaka, akasoma makaratasi yangu akaniambia bwana, mimi ni daktari bingwa hivi sasa wa saratani na ninafanya kazi hapa kwa taasisi ya saratani Ocean Road. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikutibie wewe hapa hapa kwa sababu sasa hivi tuko vizuri kwenye upande huu wa saratani. Hauna sababu ya kwenda nje. Hebu ongea na familia, ongea na ofisi. Hawana sababu ya kutenda kupoteza hizi fedha zote ya kwenda, kwa sababu budget ilikuja milioni 58 kwa kwenda kufanya chemo round 6. Nilikuwa naenda mimi na kwenda mke wangu na kwenda dada yangu. Accommodation za kukaa apartment na vitu vyote, flight ticket ilikuwa imekuja milioni 58. Akaniambia hizi fedha ni nyingi sana, unaweza kwenda kuzipoteza kule. Mimi ni mtaalamu na nikuhakikishie uwekezaji uliofanyika hapa sasa hivi kwenye sekta ya afya ni mkubwa. Kweli mimi nikachukua maneno yake nikaamini ni rafiki yangu na alitamani kuona kwamba ananisaidia mimi napona kama ndugu yake. Nikamwambia familia, mimi nabaki, hebu acheni his movement.
That was very bold.
Nakumbuka nilimpigia simu bosi wangu Sheba Kusaga, namwambia bwana madam, mimi nafanya matibabu hapa hapa.
Bosi.
Akaniambia are you serious? Nikamwambia ndio. Una uhakika? Alikuwa anauza mara mbili mbili. Nikamwambia na uhakika, sitisha zoezi.
Yaani lazima waliweka kikao cha pembeni.
Sitisha zoezi. Na kweli wakasitisha. Sasa hii nitaweza kuja kukuelezea kwa nini nilifanikiwa kutibiwa na nikafanikiwa kupona.
Tunakuja hapo katika kuadhimisha hichi kilele cha wiki ya afya.
Yeah.
Tuko hapa Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya afya.
Yes. Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais ameinvest vya kutosha kuanzia vifaa tiba, wataalam, madaktari bingwa, miundombinu, majengo mpaka wauguzi.
Mm. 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 Mm.
Yaani hivi sasa tunavyozungumzia huduma ambazo tunazipata kwenye vituo vya afya ni huduma nzuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Vifaa tiba ambavyo tuko navyo sasa hivi ni vya kisasa.
Yeah.
Wataalam tunao wengi sana. Lakini madaktari bingwa wamezidi kusomeshwa wengi tunao. Mimi alinitibia ni kijana mdogo tu ambaye sasa hivi ni daktari bingwa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona investment Dr.
Mm.
Samia aloifanya.
You must be very proud.
Na sio mimi tu ambaye nimepona, wanapona watu wengi sana hivi sasa magonjwa haya ya saratani. Sidhani kama tena kuna mtu ana sababu ya kwenda nchi za nje. Labda kama pesa zako hauna pa kuzipeleka na unatamani tu usafiri tu nje, sawa, kazitumie.
Utalii, wanaita utalii wa tiba.
Kazitumie. Lakini I can assure you hakuna sababu sasa hivi ya kwenda kufanya matibabu nje ya nchi.
Mm.
Especially matibabu ya saratani.
Mm.
Amefanya mageuzi makubwa sana kwenye upande wa saratani. Leo hii ninavyokuambia hatukuwahi kuwa na mashine inaitwa PET CT scan. PET CT scan ni mashine ambayo inaweza ikagundua mapema kabisa kama ndo saratani inaanza, iwe inaanza kwenye kidole, iwe inaanza wapi, inakwambia bwana hizi seli zishaanza kubadilika zinakwenda kuwa saratani eneo hili, inagundua.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama saratani imesambaa, itasema saratani hii imesambaa kwa kiwango gani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia utakapokuwa umemaliza matibabu, ulikuwa unafanya mionzi, unafanya kemo, ukirudishwa kwenye PET CT scan itasema kwamba huyu mtu sasa saratani imekwisha, ni cancer free.
Mm. Yeah.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Hayo ni mageuzi makubwa sana ambayo ameyafanya. Ile mashine iko pale katika taasisi ya saratani Ocean Road, bilioni 18 imewekwa pale katika hiyo mashine, bado jengo.
Kabisa.
Sio, unanielewa? Hizo bilioni 18 ni sawa na vituo vya afya, ni sawa na zaidi ya vituo vya afya viwili imewekwa pale.
We clap.
Ilikuwa lazima uende India, uende nchi za nje, uende kuifuata hiyo huduma.
Upate hiyo huduma.
Gharama kiasi gani?
Yeah.
Leo hii hata wale watu wa chini ambao walikuwa hawana uwezo wanaipata ile huduma hapa hapa Tanzania.
Wanaweza. Mm. Mm. Mm.
Sasa champion ni nani? Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan ndo shujaa wetu namba moja.
Mm.
Ndo sisi tuko hapa kama wadau muhimu sekta ya afya.
Mama mia kwa mia.
Mimi ni mwenyekiti wa Babu Cancer Foundation.
Yeah.
Kwa hiyo niko hapa kusherehekea mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji aliofanya katika sekta ya afya.
Sawa sawa.
Kinara kabisa. Leo ndani huko Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama amempa majina mengine.
Yes.
Amesema huyu anaitwa Daktari Bingwa Mbobezi namba 1.
Ehe. Daktari bingwa mbobezi, mama yetu Dr.
Bingwa Mbobezi namba 1 Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
Yes, kwa uwekezaji aliofanya. Kwa hiyo sisi tunajivunia, hatusafiri tena nje kwenda kufuata matibabu ya saratani.
Mm.
Hapa hapa tunapona, tunadunda, maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ana deni mama, wenye deni ni sisi wa kwenda kwenye vituo vya afya kufanya uchunguzi.
Sawa sawa, tusiogope.
Twende kwenye vituo vya afya tukafanya uchunguzi, tukibainika mapema ina maana hata kwenye gharama zinakuwa rahisi kama nilivyokuambia.
Inakuwa chipa. Umesema cha kwanza fanya mazoezi yako, kula vizuri, cheki afya yako.
Fanya mazoezi, kula vyakula vizuri vya kiafya, nenda kafanye check up.
Hiyo haisisitizwi sana hiyo.
Usipofanya hiyo nayo ni muhimu.
That's very good. Mm.
Kwa sababu kama utakula vizuri, utafanya mazoezi, usipofanya check up, tutakubaini vipi kama wewe una tatizo lilishaanza miaka 10 iliyopita?
100 kwa 100. 100 kwa 100.
Kwa hiyo tuko vizuri. Au sio?
Tuko vizuri. Tuko vizuri kama nchi.
Wewe lini mara mwisho umefanya check up ya saratani ya matiti, saratani ya mlango wa kizazi?
Tuseme imepita kama miezi 5 hivi imepita.
Miezi 5.
Yes.
Basi ujiwekee huo utaratibu.
Okay.
Huo unakwenda mara kwa mara. Na hii nitoe rai kwa wanawake.
Mm.
Kwa sababu moja kati ya ugonjwa moja kati ya kansa ambayo pia inawasumbua kina mama ni ya saratani ya mlango wa kizazi.
Mm. Yes.
Wakina mama wengi sana inaondoa, unavyoambiwa kwa mwaka, takwimu ambazo zilifanywa mwaka 2022 kuelekea huko, kwa mwaka zilikuwa zinapatikana cases mpya zaidi ya watu 20,000 wanagundulika na saratani ya mlango wa kizazi.
Mm. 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 Lakini sasa hapo babu, kuna changamoto, kuna maneno maneno mengi mitandaoni kwa watu wanasema kwamba hizo tiba, hizo chanjo zinazokuja kwenda kufanya check up wanasababisha sisi wanawake wasizae. Kwa hiyo sasa hapo wewe unasemaje hapo?
Hapana, sasa mimi hapo naweza nikakwambia Mheshimiwa Rais ni mtu mwelevu, msomi, anajua. Sidhani kama anaweza akaruhusu kinga, amini chanjo ije hapa wapate raia wake chanjo ambayo haiko salama.
Sawa sawa. Sawa sawa, Mm.
Hiyo itakuwa haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ilishathibitishwa na yeye kama rais wa nchi anajua kabisa chanjo hii wanakwenda kupatiwa wananchi wangu, ina maana chanjo iko salama.
Ni salama.
Ndio maana amethibitisha na mpaka ni vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mm.
Wewe kama una mtoto wa kike ukampeleka mapema akapata hiyo chanjo, kwa sababu mtoto ambaye ana miaka 9 mpaka 14 hapo umpeleke akapata hiyo chanjo.
Yes, Miaka 9 mpaka miaka 14. Yeah.
Wewe ambaye miaka yako ishapita chanjo huwezi kupata, jipeleke kwenye check up za mara kwa mara.
Sawa sawa. Kwenye check up za mara kwa mara. Jamani, mmemsikia eh? Check up wa mama, saratani ya mlango wa kizazi.
Muhimu sana, very important. Mlango wa kizazi, saratani ya utumbo mpana, zote hizo.
Yes, zote ni za kufanya check up, na kama una binti pia miaka 9 mpaka 14, msiwawekee hofu, waelimisheni, elimu ziko za kutosha mitandaoni, kwenye redio.
Yes. Kabisa. Huku mtandaoni wajuaji ni wengi, wapotoshaji ni wengi.
Yes.
Ndio maana unaambiwa muhimu kufika kwenye vituo vya afya.
Sawa sawa.
Wataalamu wetu wako kule, watakuelekeza. Si umeelewa?
Yes, watu wasiogope.
Mitandaoni unajua miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka kujifanya mjuaji, unataka kumsikiliza dokta huyu kwenye mtandao, unataka kumsikiliza huyu, kuna madaktari ambao kweli kuna madaktari wataalamu kweli tunawajua, wana hizo platform za kutoa ushauri, wanafahamika.
Na madokta siku hizi wengi, kama wewe ukiingia mtandaoni tunakusikiliza sasa.
Tukimsikiliza Dr. Janabi pale anatoa ushauri, tunajua kweli hii ni platform ya Dr.
Sawa sawa.
Janabi, anatoa ushauri wa kiafya.
Sawa sawa.
Lakini wengine mtu anakwambia kuna tiba asili inatibu, kuna majani huko nayajua yanatibu kansa. Umeyapima yatumike kwa kiwango gani? Tutumie kwa viwango vipi?
Kwa mara ngapi kwa siku?
Mara ngapi? Umeelewa sijui? Basi hao watu wanaosema wana hizo dawa za asili za kansa wasipeleke Muhimbili pale zikaangaliwe.
Yeah. Zika sasa.
Sisi hatukatai. Kuna watu kweli wanajua miti, wazichukue zile dawa wazipeleke Muhimbili.
Na kuna watu wanaoteshwa, kuna watu wanasema wanaoteshwa.
Wao wanaoteshwa wazichukue hizo dawa wazipeleke Muhimbili. Muhimbili pale watazifanyia tafiti, watatuambia hizi sawa, tumezipitisha, tutakula hizo mitishamba. Lakini wapi? Mimi mitishamba ukija ukiniambia njoo huko, mimi siji ujue. Yaani usije na story yoyote kwamba njoo bana mimi yuko na watu wananiambiaga bana kuna mganga na kuna mtu namjua yuko si wapi yuko Tabora ana dawa ya kansa ya miti miti.
Ilete huko hospitali.
Usiniite. Mwambie huyo mwenye dawa ya kansa apeleke Muhimbili, afu mimi nitaenda kufuata Muhimbili baada ya kuthibitisha.
Yes. Na uzuri wizara yetu inatambua, ina kitengo ambacho kinatambua tiba mbadala na wanakuwa registered kabisa, wakithibitishwa
Yes. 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 Waende huko. Wakienda huko na kwenda.
ruksa. Ababu, asante sana Babu wa Kitaa, mimi nakushukuru sana sana zaidi.
Aise, nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi bado naendelea kusherehekea, bado niko Dodoma. Nina mambo mengi ya kufanya, lakini kubwa zaidi sawa, tutakuja.
Tukutane nyama choma basi jioni.
Hii ni sherehe inaendelea.
Nyama ileti kansa, lakini nyama choma.
Sasa wataalamu wanao namna ya kukueleza. Nyama ukimfuata mtaalamu wa tiba lishe atakuelekeza ile nyama ya kistaili gani, iwe imepikwaje.
Okay.
Umeelewa? Sio unakula kula tu.
Okay. Hakikisha imepikwa kwa mazingira yanayotakiwa.
Kuna wataalamu wa tiba lishe wapo, waambie nile nyama kwa staili gani. Kwa sababu hata mimi wakati nimemaliza matibabu nilipewa ratiba ya chakula.
Okay.
Sikukatazwa moja kwa moja kula nyama. Niliambiwa kula nyama, lakini nilipewa kiwango cha kiwiki wiki hii usio umetimiza labda nusu kilo ya nyama.
Okay. Na kiwango. Okay.
Lakini pia kuna nyama gani, nyama iwe imepikwaje? Hapo pia ndio sehemu ambayo unatakiwa kuwasikilize.
Mziki huo mwingine. Kuna afu na upande mwingine wa wanaokula nyama wanakulaga na nini? Wanakulaga na nini ile?
Umenielewa sio? Ushanielewa. Kwa hiyo yes, tuendelee kufurahia na kusherehekea.
Kwa mambo ni mengi. Yes, yes.
Leo tumehitimisha hapa kilele cha wiki ya afya.
Yes.
Tunasherehekea mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya afya.
Yes, yes, yes.
Champion wetu kapewa jina lingine, Daktari bingwa mbobezi namba 1, nambari uno.
Champion kabisa. Mbobezi. Nambari 1. Hamna nyingine tena.
Hamna nyingine.
Jamani, asante sana kwa kufika studio.
Asante sana.
Asante sana kwa kufika kwenye hili banda la Wizara ya Afya.
Msisite kuniita siku nyingine yoyote. Mimi nina timu yangu ya Babu Cancer Foundation.
Definitely. Definitely.
Tunaye mtaalamu wetu ambaye ni mkurugenzi wa tiba, ni Dr.
Definitely.
bingwa wa saratani anaitwa Dr. Ruta, pamoja na CEO wangu Churchill Shakim. Tupo kwa ajili ya kuwaelimisha jamii.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Watu wanatupigiaga simu, wanatuambia kuna mgonjwa yuko nyumbani kwetu huko amekata tamaa, anahitaji counseling.
Yeah.
Tunakuja tunamueleza, tunampa ushauri.
Mnawashauri. Kwa sasa mnachaji au mnafanya kwa bure kabisa?
Kwa sasa sisi tunafanya tu, tunataka tuokoe hichi kizazi.
Mnafanya tu bure. Mimi kuna group hili la vijana niko very passionate about.
Okay.
Natamani tukiitana siku nyingine tunatamani waongee na vijana.
Wewe niite. Mimi niko available, mimi ndo shughuli zangu hivi sasa hizi. Mimi ni balozi wa saratani wa kujitolea Tanzania.
Sawa. Balozi wa saratani wa kujitolea.
Wa kujitolea Tanzania.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Tuko pamoja.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi kwenye Afya Hour Podcast all the way from Dodoma, na leo tumekuwa na balozi wa saratani wa kujitolea hapa kwenye kipindi chetu, na tumejifunza mambo mengi sana. Mimi binafsi nimehamasika kufanya check up ya mara kwa mara, kula vizuri na kufanya mazoezi vizuri. Until next time, see you.